Kwamba ndiyo siri ya uhai katika mwili wa mwanadamu. Kitu cha kwanza huwa roho. Ni nini? Ni roho. Na kitu cha pili huwa nafsi. Ni nini? Ni nafsi ya maamuzi na utashi wa kuamua mambo, wa kujichagulia mambo na mfumo wa maisha. Na kitu cha tatu huwa la aqlu. Ni nini? Ni akili. Hivi vitu vitatu ukivikusanya ndivyo vinavyoingia katika kundi la pili, ambavyo ni miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumuumba mwanadamu. Lakini kwa mambo haya ndiyo yanayokuja kukamilisha utu wenyewe wa binadamu. Tumefahamiana vizuri? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia mambo haya kuwa ni siri, kwamba hakuna anayejua juu ya uhakika wake na juu ya maweko yake katika mwili wako isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata makafiri wa Kikuraishi waliotaka kuuzodoa utume na unabii wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waliwatuma Makuraishi kwenda kumuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kunako jambo miongoni mwa mambo haya mangapi? Matatu. Wa huwa arruhu, kwamba ikiwa anadai yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasaluhu an haqiqati ruhi, muulizeni juu ya uhakika wa roho. Falamma dhahabu ila nabii sallallahu alayhi wasallam saaluhu, zama walipokwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, saaluhu faqalu lahu akhbirna ani ruhi, ikiwa kama wewe unadai ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tuambie, tupe habari kwamba hii roho ni jambo gani. Walakin tazama miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akiulizwa juu ya jambo la ghaibu, tumefahamiana? Alikuwa akiulizwa juu ya jambo la ghaibu, basi moja kwa moja alikuwa hatoi majibu yeye mwenyewe, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekuwa anatoa nini? Anatoa majibu. Tumefahamiana vizuri? Fakana jawabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lihaulai Quraishi, yakawa majibu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hawa makufari wa Kikuraishi ikawa quli ruhu wa yasalunaka ani ruhi, si ndivyo? Quli ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Na wanakuuliza hao kunako roho, basi waambie, wape majibu haya kwamba roho ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama utitum min alilmi illa qalila, na wala hamkupewa ilmu ya kujua uhakika wa jambo hilo isipokuwa kwa nini? Isipokuwa ilmu iliyokuwa chache kabisa. Tunafahamiana vizuri? Walakini jambo la pili ni ule utashi wa kuamua maamuzi ambayo unayoyataka, wa kuamua maamuzi juu ya mfumo wa maisha yako. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa amekuumba akakujalia kwamba wewe kuwa uko huru. Lakini kwa nini amekufanya kuwa wewe uko huru? Ni kwa sababu amekupa nyenzo kuu ya akili ambayo kwayo unaweza ukatambua halali na ukatambua nini? Haramu. Unaweza ukatambua mambo yaliyokuwa mazuri na ukatambua mambo yaliyokuwa mabaya. Tumefahamiana kwamba biha tastati'u an tumayyiza baina alhalali walharam. Bilaqli tastati'u an tumayyiza baina alhalali walharam. Kupitia akili unaweza ukatambua kati ya halali na nini na haramu. Lakini pia biha tastati'u an tumayyiza baina tayyib wal khabith. Kupitia akli unaweza ukatambua baina ya nini, ya jambo zuri na jambo lililokuwa baya. Ina maana mfumo na utashi wa kuchagua maisha yako unao wewe mwenyewe, si ndivyo Qur'an?
Basira. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Inna hadainahu sabila, kwamba huyu mwanadamu tumemuongoza katika nini? Katika njia ngapi? Imma inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Tumefahamiana? Ima uamue kuishi kwa mujibu wa taratibu wa mfumo wa maisha aliyokuchagulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa imma kafura, wa imma kafura. Aima uamue kuishi kwa mujibu wa nadharia ya utashi wako katika yale maamrisho aliyokuamrisha shaitani rajim. Tumefahamiana vizuri? Walakin inna a'tadna lilkafirina salasilan wa aghlalan wa sa'ira. Anakubainishia kwamba ikiwa utachagua mfumo wa shaitani kwamba ndiyo yawe maisha yako wewe, tumefahamiana, yawe ndiyo kiongozi wako, lakini ujue mwisho natija yake itakuwa ni nini? Inna a'tadna lilkafirina salasilan wa aghlalan wa sa'ira. Tumewaandalia moto, tumewaandalia minyororo, tumefahamu, ya chuma ambayo watakayofungwa na kukokotwa siku ya nini? Kwenda motoni siku ya nini? Siku ya Kiyama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba kutokana na mambo haya makuu mawili. Jambo la kwanza huwa shay'un al-madi, ni jambo ambalo linaonekana. Tumefahamiana vizuri eh? Wa in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turab. Na ikiwa mna wasiwasi kwamba hakuna maisha mengine baada ya maisha haya, kwamba kila mmoja atalipwa juu ya yale yanayotokana na matendo yake, basi mjue kwamba fa inna khalaqnakum min turab, hakika tumewaumbeni kutokana na nini? Na udongo. Tumefahamiana vizuri? Kama tumeweza kuwaumbeni kutokana na udongo, basi mjue kwamba jambo la kukufanyeni nyinyi kuwafufueni na kwamba na kukujalieni muwe katika maisha mengine kinyume na maisha haya mnayoyaona, basi kwetu ni jambo jepesi sana, kwa sababu jambo zito lilikuwa ni lile kukuumbeni kutokana na nini? Na udongo. Kukujalieni kuwepo baada ya kuwa hivi au baada ya kuwa maisha haya mmeyamaliza ni jambo lepesi sana kwetu sisi. Fa inna khalaqnakum min turab. Tumeelewana vizuri? Kwa jambo la kwanza huwa shay'un al-madi, wa jambo la pili huwa min al-ghaibiyat. Tumefahamiana? La ya'lamu haqiqatuha wa sirruha illa Allah subhanahu.